Pendwa zangu, leo nimekuja na jambo fulani hivi linakuwa linakera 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 kiasi kwamba yani mpaka linakera linakera tena. Unajua sisi wanawake tuna kitu kimoja hivi, yani ujue wachache ambao tunajielewa, ambao tuna heshima zetu. Yani ukimwona mwanamke mwenzio anaenenda njia ambazo sio sahihi, I say, yani una feel very shame, unahisi kama ile situation inayomkuta yule, yani kama inakukuta wewe. By the way, unakuta kuna wanawake wengine, yani jamani, nataka kuzungumzia kuhusu usafi wa nywele ambazo zinakaa sehemu zile nyeti. Kuzungumzia kuhusu sehemu nyeti, usafi wa nywele ni nywele za makwapani na nywele ambazo zinazoota sehemu za siri. Jamani, sijui hali ya sehemu za siri, lakini ninachotaka kuzungumzia kuhusu swala ya sehemu makwapa, jamani. I know kwamba sasa hivi kuna staili nyingi, yani kila siku staili mpya zina trend, kila siku staili mpya zina trend, lakini sasa sometimes we want to keep very smart jamani. Yani ukitaka kuvaa nguo ambayo unataka kuonekana very sexy, you are so beautiful, lazima sehemu zako ambazo unazojua za siri, sehemu za kwapa ambazo zinaota nywele, lazima uzisafishe. Lakini unakuta kuna baadhi ya wadada sehemu za kwapa hawanyoi nywele. Uwi. Alafu unakuta amevaa nguo ya singlet, maybe kavaa ile top. Always tunapenda kuvaa zile top and tunapiga na haya mabwanga siku hizi and una look very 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 smart, lakini sasa huwezi ku look very smart kama ikiwa sehemu za kwapani una nywele hujanyoa. Jamani, I say, yani very shame. Ikiwa sehemu ya kwapa una nywele kiasi kile hujanyoa, je, sehemu zako za siri zipoje ambazo sisi hatuwezi kuziona, unaziona wewe labda sijui na mpenzi wako ambaye anaweza kuvumilia hayo matatizo yako, zikoje? Tuwe wasafi jamani. Unapanda kwenye daladala, yani mpaka unashika hivi bomba, aibu. Yani unasema chi chi chi, huyu dada aibu. Kwanza nywele za kwapani kama vile zinafanya harufu ya kwapa, hata kama ulikuwa huna jasho kali unakuta jasho linatoka. Kwa sababu gani? Nywele, toa nywele, safisha kwapa lako vizuri, vaa vizuri, kama ni top yako, kama ni nguo ambayo unaona ni kama singlet, vaa vizuri, pendeza. Hata kama ukinyoosha mkono juu au kama ulikuwa unaongea na mtu ukanyosha mkono juu, hana shida, kwa sababu hata akikuangalia anasema yes, dada kapendeza na anastahili ya kunyoosha mkono juu. Lakini sasa unakuta kwapani, unakuta mtu nywele hajazitoa, amevaa top, kavaa vizuri, lakini I say mnaniangusha jamani, mnaniangusha kikweli. Yaani unapendeza, lakini sasa kitu kidogo kinakuja kukuharibia, yani kwamba kila mtu atabaki anakushangaa, hey, huyu dada ni wa aina gani? Huyu mwanamke ni wa aina gani? Huyu binti ni wa aina gani? Eh? Huna hata aibu, kwa sababu sehemu ya kwapa jamani, wanaume wengi wanafananisha ni sehemu kama sehemu zetu za asili. Ukishindwa kuitunza sehemu yako ya kwapa, huna aibu nayo, eh? Hivi kweli sehemu yako asili itakuwaje? Ikiwa tu sehemu ya kwapa iko hivyo, je, sehemu yako asili ipoje? Kitu kingine, nywele hazimpendezeshi mwanamke, hasa sehemu za nyeti, ikiwa makwapani na ikiwa hata sehemu za siri. Jamani, unakuta hata uko na baby, maybe baby siku hiyo ana vibe sana ya kuwa na wewe, lakini akitouch somewhere, akitouch zile sehemu anakutana na msitu, kichaka cha hatari. I say hapana. Hata kama ndo huo kusema sijui analamba sijui nini, hawezi kufanya hivyo, hawezi kufanya hivyo. Japokuwa anasema mapenzi sio uchafu, lakini no, yani inabidi uwe smart, inabidi uvutie, eh? Unakuta mwanaume mwingine sio mwongeaji, anabaki anasikitika tu kwamba ina maana mwanamke wangu au mpenzi wangu anashindwa kujitunza hata sehemu zake za siri kufanya hivyo. Wanaume wengine unakuta anakwambia, bora akwambie tu hivi upate aibu. Mwanaume wako akwambie wewe swala la kujisafisha wewe mwenyewe kwenye mwili wako, mwanaume ndo akwambie wewe, utajisikiaje? By the way, tu tunajifunza vitu vingine, sio mpaka mtu akwambie au mpaka akufundishe. Ni wewe mwenyewe jinsi gani kujiongeza na kujitunza, kwamba sehemu kama hizi, sehemu za siri hazistahili kuwa na manywele manywele manini. You want to be smart always. Yani unakuwa smart kwa muda wowote na unajisikia hata kama kuweka mkono hivi, hata kama ukiwa na mpenzi wako unajisikia kukaa hivi, yani vyovyote vile uta look So smart. Lakini tukiwa na mambo ya uchafu uchafu haya tunaangushana wapenzi. Na natumaini mtalifanyia kazi. Siongei kwa ubaya, ila naongea ili tuweze kufundishana, kwa sababu sisi ni watoto wa kike, tunaambiana. Kwa wale wasiojua wanajifunza kwamba tunatakiwa tuwe smart. Hizi nywele za huku, nywele za huku haziwezi kumfanya mwanamke kuonekana smart. Nyoa, safisha, be smart. Enjoy.